DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Hofu imetanda ya Urusi kuushambulia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku pande hizo mbili zikionyesha ishara ya uwezekano wa kufanya mazungumzo. Umoja wa Mataifa kuchangisha dola bilioni 1 kwa ajili ya Ukraine. Na Marekani yalegeza masharti ya kibiashara kwa Afghanistan. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea hofu juu ya majeshi ya Urusi kuuvamia mji mkuu Kiev katika usiku wa kuamkia leo Jumamosi, na amewataka wananchi wake waulinde mji wao. Rais Zelensky amesema usiku wa leo utakuwa mgumu, lakini amesema asubuhi itafika na kwamba wananchi wake hawawezi kuupoteza mji huo. Wakati huo huo, Urusi imetumia kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzuia azimio juu ya Ukraine. China haikupiga kura na mpaka sasa haijalaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nchi nyingine ambazo hazikupiga kura ni India na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Umoja wa Ulaya wamepitisha vikwazo vipya kuwalenga Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Kulingana na vikwazo hivyo, mali za viongozi hao zitazuiwa. New York. Umoja wa Mataifa unakusudia kuchangisha dola bilioni 1 kwa kufadhili misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Ukraine katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths, anayeshughulikia misaada ya kibinadamu, ameeleza hayo alipozungumza na waandishi wa habari. Umoja wa Mataifa pia umesema unatenga haraka msaada wa dola milioni 20 kwa ajili ya Ukraine na umeeleza kuwa hata kabla ya Ukraine kuvamiwa na Urusi, watu wapatao milioni 3 wa nchi hiyo tayari walikuwa wanahitaji misaada baada ya miaka kadhaa ya mapigano kati ya serikali ya Ukraine na waasi wa majimbo yaliyojitenga mashariki mwa nchi hiyo wanaoungwa mkono na Urusi. Hata hivyo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya kibinadamu Martin Griffiths amesema viwango vya misaada kwa ajili ya Ukraine sasa vimeongezeka.
Msikilizaji, katika mjadala wa leo ambao ni maalum kabisa kuhusiana na kuzuka kwa vita nchini Ukraine na kile kinachojiri huko na kwa nini hali imefika hatua hiyo, na kuweza kufahamu kwa kina madhara ya vita hivi kiuchumi na kisiasa huko Ulaya na ukanda wa Afrika Mashariki pia.
Ya ardhi yake.
Judith, katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tutarajie madhara ya namna gani ukiangalia namna baadhi ya shughuli za kibiashara na uchumi ambazo zimekuwa zikiunganisha pande hizi mbili kwa maana ya Urusi na nchi za Ulaya kwa ujumla?
Kwa kweli kwa upande wa Afrika sasa na Afrika Mashariki, sisi ni tunajiita ni wanunuzi wa vitu kutoka nje ya nchi kwa asilimia kubwa. Ukitazama sisi tunanunua ngano kwa mfano, asilimia kutokana na ripoti ya Refinitiv Shipping 2021, asilimia 70 ya ngano yote ya Russia iliuzwa nje, iliuzwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Naam.
Sasa huu mgogoro wa Urusi na Ukraine unaweza kuleta changamoto barani Afrika kwenye upatikanaji wa bidhaa. Na ukitazama pia sasa tunategemea kununua mbolea kutoka nje pamoja na yote, lakini sasa tukitazama uongezekaji wa huu mgogoro unatarajia kuleta bei kubwa zaidi za mbolea ambazo labda zinaweza zikatushinda kufanya kilimo ambacho tunatarajia kukifanya na kuweza kulisha bara la Afrika. Lakini pia ukitazama madhara mengine ambayo yapo ni kwamba sasa hivi ukiangalia uongezekaji wa bei kama nilivyosema, wa bei ya mafuta unaweza kutuletea bei kubwa sana ya usafirishaji na hivyo kuenda moja kwa moja kwenye kuongeza bei za chakula. Sasa ongezeko la bei ya bidhaa hizi za chakula na malighafi nyingine zinaweza kupanda maradufu, lakini pia inaweza kuleta kushuka kwa uchumi katika nchi hizi pamoja na za bara la Ulaya. Mfano Tanzania tunapeleka chai, Tunapeleka tumbaku huko nchini Urusi.
Naam.
Sasa kutokana na vita hii tutapita wapi? Ina maana tutaendelea kubaki na bidhaa hizi nchini na pengine tukashindwa kuziuza, hivyo tukakosa pato la kigeni.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi amekaririwa akisema hakuna mtu yeyote mwenye nia ya kuichukua ama kuikalia Ukraine. Sasa kwa nini wamekwenda kuishambulia kama hakuna malengo yoyote ya kutaka kuikalia? Analenga nini hapo?
Nadhani kelele ya ulimwengu labda ndio inamfanya kumstua na akazungumza. Ni kauli ambayo anairudia ambayo alitamka Putin awali kuwa nia yao sio kwenda kukaa kwenye hiyo ardhi, lakini hata nia ya Putin wakati anazungumza kuagiza vikosi viingie, alizungumza kivingine, na kinachofanyika ndani ya ardhi ya Ukraine ni kitu kingine kabisa, kwa sababu Putin alituaminisha kuwa baada ya kuyatambua majimbo ya mashariki kuwa kule wameombwa waende wakapeleke usaidizi na usalama katika majimbo ya Donetsk na Luhansk. Ndivyo ilivyokuwa, lakini siku moja ya Alhamisi wakati mashambulizi yanaanza, tunaona kuwa Urusi inashambulia kwa kutoka majimbo yote ya mashariki, lakini ikawa inashambulia kwa kupitia Crimea, lakini ikaanza kupiga tena kwa kutoka upande wa Belarus huku ikija upande wa kaskazini. Hivi sasa tayari taarifa kuwa inaonekana vikosi vya Urusi vimetapakaa katika mji mkuu wa Kiev. Sasa tunajiuliza kuwa lengo la Urusi lilikuwa lipi? Dhamira ilikuwa ipi? Kwenda kuwalinda watu wa mashariki? Mbona hawapo tena mashariki huko, wameshafika mji mkuu huku, lengo lao ni nini? Kwa hiyo unapata picha tu kuwa anachokisema waziri wa kigeni wa Urusi ni kitu ambacho Urusi wamekuwa kikisema mara nyingi sana na ambacho huwa hakiaminiki. Yani mara nyingi Urusi
Ya kama mwanzo walivyopinga kwamba hatutoishambulia Ukraine, lakini sasa tunaona mabomu yakilipuka.
kabisa, mara nyingi wakuwa wametoa kauli ambazo haziendani na uhalisia. Nadhani ndio staili ya kwao jinsi wanavyofanya kazi. Kwa hiyo hii kauli ya kusema kuwa hatutoikalia bado inakuwa 50-50, yani kuwa kuna uwezekano. Kwa nini mmekwenda? Mnachotafuta nini? Kama nia yenu ni kuwa ni kuwalinda jamii ya Kirusi ambayo iko mashariki mwa Ukraine, sasa huku mmeshavuka miji mikubwa yote, mmeshaenda karibu miji yote mikubwa ina machafuko. Sasa tunajiuliza kuwa kama nia ilikuwa ni kwenda Donetsk na Luhansk, sasa Kiev mnatafuta nini? Kwa hiyo hapo kuna maswali mengi bado yanakuwepo, hasa nia thabiti ya Urusi kwenda Ukraine na nia hasa ya Urusi kuwa atakaa Ukraine kwa muda gani. Kwa hiyo kauli ya waziri mimi naweza nisiamini moja kwa moja kwa kile anachokisema, ila naamini anaweza akaamua tu kukaa kwa muda kiasi katika ardhi ya Ukraine.
Na tukisalia hapo hapo, kulingana na kile kinachoendelea kwa sasa, nini tathmini yako ya muda hasa? Tuangalie muda ambao wanaweza kuutumia kuendelea na vita kule Ukraine.
Kwa spidi ambayo wameingia nayo Urusi, kwa sababu ukiangalia kwa jicho la haraka haraka utagundua kuwa Urusi alikuwa ameplani kufanya vita ya muda mfupi zaidi katika ardhi ya Ukraine, kwa sababu hesabu zitakupa tu kuwa kama akifanya vita ya muda mrefu itamuumiza zaidi, kwa sababu kadri unavyokaa muda mrefu kwenye vita na gharama za vita zinazidi kuwa kubwa na shinikizo la nyumbani linazidi kuwa kubwa, hasa ukishuhudia kuwa nyumbani kumekuwa na shinikizo ambalo linamstua Putin.
Naam.
Kwa hiyo lengo la Urusi afanye vita ya muda mfupi sana amalize, na lengo lao hasa kubwa utagundua kuwa kama kuna kisasi au kuna lengo lingine. Toka kuondoka kwa Viktor Yanukovych mwaka 2014 ambaye alikuwa ni mfuasi mzuri wa Putin na akakimbilia Moscow, kumekuwa sintofahamu.
Naam. Naam.
Inaonekana kama Urusi hawakubaliani kabisa na serikali iliyopo pale Ukraine. Kwa hiyo wamekuwa na njama za kusudi au za makusudi kutafuta lolote waweze kwenda kubadili utawala wa Ukraine na warudishe utawala kama uliokuwa wa Victor, ambao utawala ulikuwa umeegemea Kremlin na ukichukua amri kutoka Kremlin vyovyote wanavyojisikia wao kufanya, kama wanavyoifanyia Belarus, kama wanavyofanya Kazakhstan na kama wanavyofanya kwenye mataifa mengine kama Moldova ambayo bado yanapokea amri moja kwa moja kutoka Urusi. Kwa hiyo lengo hasa la Urusi ni kwenda kubadili nafasi au kubadili serikali iliyopo pale Ukraine na wapachike mamluki wao ambao watawaendesha wanavyojisikia. Hilo ndio lengo kabisa la kuwa pale.
Judith, tumemsikia hapo Rabi akizungumzia kwamba hata Urusi yenyewe itaingia katika hasara. Kwa jicho la kiuchumi, ni hasara zipi hizo ambazo Urusi yenyewe kwa kipindi ambacho itakuwa ikiendesha vita hivi inaweza kujikuta ikiwa imeathiri uchumi wake?
Ukitazama kwa kiasi kikubwa ni kwamba wakiendelea na vita hii, of course wataathiri uchumi wao kwa sababu ya kwamba hawataweza kuendelea na biashara kama ilivyo. Lakini ukitazama pia wamewekewa vikwazo ambavyo vinawashinda wao kuendelea kuleta pesa ndani ya nchi. Sasa ukiendelea kwa staili hii, maanake unaua uchumi wa ndani na utakufa kwa staili ya kwamba itafika mahali sasa hawataweza kuendelea kuwa na taifa ambalo lina nguvu kiuchumi kama ambavyo ilivyo kwa sasa. Ukitazama pia sababu za alizozitaja Bwana Rabi za kihistoria za kuitaka Ukraine kuwa karibu na nchi yao, wakiweza kuingia katika nchi hiyo na kufanya kuendelea na tunasema biashara kama ilivyo, wana uwezo wa kuwa ni nchi yenye nguvu sana kwenye upande wa kiuchumi kwa sababu ya jinsi ambavyo Ukraine ilivyo na ardhi kubwa ya kilimo, lakini pia ina vitu vingine vingi sana, ina malighafi nyingi tuseme, ambazo wakiungana na Urusi inawezekana ikawa ni moja ya nchi ambazo ni kubwa sana kwenye nguvu ya kiuchumi.
Naam. Nguvu ya NATO pamoja na ushirikiano wa Jumuiya ya Ulaya, kweli Urusi anaweza kawa anatishika na muungano huo?
NATO wana nguvu, si kwamba ni wepesi, isipokuwa wamechagua tu njia ya kukabiliana na vita hii. Kauli ya Urusi kuwa atakayegusa ardhi hii basi naye tutamshughulikia ipasavyo. Waungwana wanaweza wakaamua kukaa pembeni na wasiogope sana kauli hiyo. Si kwamba wanamuogopa Urusi anaweza akawashambulia au nini, kwa sababu hata Macron aliamua kujibu kauli hiyo kwa sababu Urusi alikuwa akisema kuhusu nyuklia, wakamkumbusha kuwa sisi tumejaza nyuklia za kutosha, lakini wakamkumbusha pia kuwa kiongozi wao mkuu wa NATO ni Marekani, naye nyuklia anazo za kutosha. Kwa hiyo si kwamba hawana uwezo wa kupambana na Urusi kijeshi, lakini wanajua dunia wataiweka wapi, wakati gani. Ikiwa wanaona tu athari ya kugombana na Urusi tu hivi, athari ya dunia inaonekana ni kubwa zaidi kuliko uhalisia. Sasa ikiwa nchi yoyote ambayo itajaribu kujiingiza, na unafahamu kuwa nchi yoyote ya NATO kama itachagua kuingia kwenye vita, manake itakuwa ni NATO wote wameamua kuingia kwenye vita. Kwa hiyo shida inakuwa ni kubwa kuwa hawawezi kuingia kwenye vita hiyo, kwa sababu kama mwanachama mmoja ataamua kujichomeka kwenye ile vita, manake unasema nchi 30 zote za NATO zitaamua kwenda kumsaidia, kwa sababu mikataba ya NATO inadai kuwalinda wanachama wao. Kwa hiyo hata kama nchi ndogo ya Lithuania ambayo haina mwanajeshi hata mmoja kwenye NATO, lakini ikiamua kuingia, ikaamua ikashambuliwa, basi wataingia kuilinda wote kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo athari ya dunia itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Kwa wakati mwingine hizi nchi zimeamua kumwacha sasa Urusi afanye anavyofanya, halafu wao wataenda kudili naye vile vile tu kwenye vikwazo pale watapomwekea, basi wataenda kumwajibisha kwa njia nyingine kabisa, lakini hawatopambana naye kijeshi kama vile anavyodhani.
Pamoja na yote haya, Judith, ikisema Waswahili maji yashamwagika huko Ukraine. Je, mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla yajiandae katika mfumo gani hasa katika eneo la uchumi?
Ukiangalia Urusi na Ukraine zinachukua 29% ya export yote ya ngano duniani, lakini zinachukua 19% ya uletaji wa tuseme supply ya mahindi yote duniani.
Naam.
Alafu nchi hizi hizi mbili zinachukua 80% ya export yote ya mafuta ya alizeti. Sasa ukitazama hizi takwimu ni nini ambacho tunakitarajia? Ukitazama hizi takwimu tunaona kabisa kwamba kwa mujibu wa hizi takwimu tunatarajia kuwepo na mfumuko wa bei za vyakula, ambapo ukitazama FAO mwaka 2021 amesema bei za vyakula zimeongezeka kuliko wakati mwingine wowote katika kipindi cha miaka 10. Sasa huu mgogoro utatuongezea zaidi na zaidi, ambapo tunategemea hapo sasa itakuwa ni patashika. Lakini pia ni muda sahihi wa nchi zetu za Afrika na Afrika Mashariki kujitafakari ni kwa kiasi gani tumetumia malighafi, natural resources namaanisha tulizo nazo kuweza kutengeneza chakula kinachotosha nchi husika.
Naam.
Mfano kama Tanzania kwa sasa tuna eneo kubwa sana ambalo linafaa kwa kilimo, lakini tumelima kwa kiasi ambacho tunatakiwa kufanya. Tunaweza kujilisha tukiamua kulima kwa nguvu kubwa kabisa, kwa sababu ardhi tunayo, maji tunayo, tuna majira matano tofauti katika nchi, kiasi cha kwamba tunaweza kutengeneza chakula katika wakati tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wananchi wana chakula kwa wakati wote bila kutegemea chakula kutoka nje. Lakini kwa upande wa bidhaa za nishati, sisi tuna gesi asilia pia.
Naam.
Sasa je, tumeweza kuitoa yote inayoweza kutolewa? Tumejiandaa vipi? Sasa ukitazama vitu tunavyo, lakini je, tumeweza kuvitengeneza kwa kiasi ambacho tunatakiwa kufanya? Hilo ndio swali kubwa ambalo linabaki. Lakini sasa hii vita itukumbushe kwamba tuko wapi na nini tunaweza kufanya katika sekta zote kwa ujumla wake.
Naam, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro nchini Tanzania, Judith Varelian, ambaye pia amebobea katika masuala ya uchumi, lakini pia nimekuwa naye Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda, tukiangazia kile kinachojiri na madhara yanayoweza kutokea kisiasa na kiuchumi kutokana na vita ya Ukraine.